Tuliangalia na tulisimama na andiko la Ufunuo sura 11, tukaangalia jinsi ambavyo uharibifu ulivyokuwa unafanyika ama unavyofanyika hapo ulimwenguni, na tukaona pia ni jinsi gani ambavyo Misri na Sodoma ambazo zilikuwepo kama nchi lakini zinavyofanya kazi katika roho. Tuliangalia kipande cha upande wa Misri, tukaona jinsi gani ambavyo kuna mchanganyo na kujiungamanisha na kujitenga, tukajitoa ama watu wakawa wameondolewa katika mfumo ama mkondo wa Mungu. Lakini tukaona kwamba Mungu anataka injili iliyobeba kweli iweze kuhubiriwa, injili ambayo imebeba mambo sita, ambayo mambo hayo sita ni tulikuwa tunaangalia mtazamo ule wa Misri. Tukaona Misri imebeba roho ya upinzani, roho ya upinzani ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na kinyume na yale ambayo wana wa Mungu wanatakiwa kufanya ama kuishi kwayo, kinyume na vitu vya Mungu. Lakini pia tukaona ni roho inayomfunua shetani kwenye maisha ya mtu bila yeye kujijua, kwamba mtu anaishi na shetani lakini hajui kama anaishi na shetani kwenye nafsi yake, na nafsi inakuwa imekamatwa na adui, kwa hiyo mtu anakuwa hajitambui. Hiyo tuliangalia katika Isaya 19, tuliangalia mstari wa kwanza mpaka mstari nafikiri wa 12 huko. Lakini pia tuliona roho ya Misri ikiwa ni roho iliyokaa ama inayokaa ndani ya mtu ikimuendesha mtu katika ukale wake. Yaani ukale wa mtu unabeba uhai. Mtu ameokoka lakini bado mwili wake umebeba ukale na anaishi katika maisha ya kale, anatenda yale yaliyo ya ukale bila sisi kujua ya kwamba adui shetani yuko kazini. Na tuliona kwamba taifa la Misri waliondoka, sorry, taifa la Israeli waliondoka Misri, lakini walibaki na ukale, walibaki na Misri ndani yao. Kwa hiyo ni roho ambayo kiroho ni roho inayokaa ndani ya mtu ikimwendesha mtu katika ukale wake na sio katika wokovu wa sasa. Ni mtu anayekiri wokovu, lakini maisha ni ya ukale, maneno ni ya ukale, mtazamo ni wa ukale. Kwa hiyo hata sura yake inakuwa imebeba ukale. Utukufu wa Mungu unakuwa hauonekani kwa huyo mtu. Utukufu unaandikwa kwenye paji la uso la mtu kutokana na kile kilichoko ndani yake, lakini kwa sababu hiyo sasa ya ukale kukaa ndani ya mtu, utukufu wa Mungu unakuwa hauonekani. Lakini pia roho ya Misri tukaiona kwamba, namba 4, tukaiona kwamba inapigana, ni roho ambayo inayopigana na Misri yenyewe. Yaani ni vita ambavyo vinakuwa ndani ya mtu vinavyosababisha mwili, nafsi na roho visielewane, visikubaliane. Kwa hiyo vinapokuwa vikubaliani, vinamweka mtu kuwa kwenye njia panda, alafu anashindwa kutimiza ama kutekeleza yampasayo kufanya, kwa sababu ndani yake kuna vita. Vita hiyo sio ya pepo wala ya shetani, ni ya mtu ndani. Kwa hiyo maisha ya mtu yanakuwa yako kwenye mkanganyiko, maisha ya mtu yanakuwa yako katika kuzoroti, yani yamezorota. Maisha ya mtu yanakuwa yako ndivyo sivyo, lakini mtu ameokoka. Atakiri wokovu, lakini akiwa amebeba maisha ambayo hayaeleweki, kwa sababu ndani yake kuna ugomvi na kuna vita. Lakini tukaona namba 5, roho ya Misri inabeba historia ya mtu ya mambo ya kale. Kwa manake roho zile za kale zinazotembea kutoka vizazi na vizazi. Unakuta mtu ameokoka lakini anashikiliwa na roho zinazomiliki ukoo wao ama familia yao. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye aina fulani ya maisha ambayo asingepaswa kuishi hivyo, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mwana wa Mungu, ni raia wa mbinguni, lakini haishi maisha ya kule ambapo ndio kwao maisha, ama anashikiliwa na bado na wale ambao ni upande wa shetani. Maana tukisema habari ya roho zinazoshikilia familia, kuna mambo ya mila na desturi, kuna mambo mengi huko, tamaduni na vitu vingi tu. Unakuta kuna sijui kitu gani kilifanyika na mama yake, na yeye naye yuko humo humo kwenye familia yao hawaolewi, kwenye familia yao wanaachika, kwenye familia yao sijui nini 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 na mambo mengineo mengi. Sasa hayo yanasababisha mtu anakuwa anabeba historia ndani ya maisha yake, anaishi akiwa anakiri wokovu, lakini historia ya maisha yake inasomeka kule kwa shetani, kwa sababu bado kwenye ramani ya kuzimu yupo anaonekana. Ndio maana wanaweza kumshikilia ile kamba kitovu akijakatwa bado. Sasa kwa sababu hiyo, na tulisema kwamba wengi kwenye somo lile lingine la ondoka, tulisema wengi ni kutokana na tabia. Tabia zinamfanya mtu anapoishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, basi zile roho zinakuwa na uhalali na yeye. Kwa hiyo mtu anakuwa katika udhaifu, anaishi maisha ya kushindwa, lakini akikiri ushindi. Lakini tukaona namba 6, tukaona kuna hukumu ya mtu aliyobeba roho ya Misri. Kwa manake roho ya Misri ambayo tunazungumzia roho ya ukoo. Mtu huyu atahukumiwa kwa namna ya maisha ambayo mtu huyu aliishi pasipo kujizuia, kwamba yale ambayo yani alikuwa anaishi maisha sio kujizuia, yani alikubali kuishi maisha ambayo sio ya kwake, wakati anajua yeye sio wa mahali hapo ama wa huko. Kwa hiyo tukaona kwamba hizi ni dhambi watu wanaishi nazo, ni uovu watu wanaishi nazo, lakini sehemu kubwa ni zile za kushirikishwa. Kwa hiyo mtu anajikuta yuko ndani ya hayo kwa sababu yuko hapo, yuko kwenye familia hiyo na mambo mengineyo. So tuliangalia Misri, lakini leo tutakwenda kuangalia Sodoma. Lakini tulikuwa na hivyo vipengele viwili, Sodoma na Misri, Sodoma na Gomora na Misri. Kwa hiyo tunaangalia roho ya Sodoma, kwamba Sodoma ulikuwa ni mji na Gomora ulikuwa ni mji na watu walikaa ndani yake. Lakini kiroho inatafsiriwa ni roho ambayo ndio tulisoma katika Ufunuo sura ile ya 11. Tulisoma na ndio tukaanza kuichambua, tukaanza na Misri kuweza kuichambua. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia Sodoma, ambayo Sodoma hiyo tunaiona ni roho kamili ambayo inashikilia watu na watu wanaishi, wako wameokoka, lakini wanaishi na roho hii ya Sodoma, ambaye katika Ufunuo ile sura ya 11 tunaona mstari ule wa 8 anasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Tunaona kwamba hizi ni roho ambazo zinawafanya watu waweze kuishi kwa namna fulani ambapo hawatakiwi ama hawaruhusiwi kuishi hivi. Roho ya Sodoma, tukizungumzia roho ya Sodoma tunamaanisha ni roho gani? Wote tunafahamu kabisa kwamba kitu ambacho kilifanya Sodoma na Gomora ikaangamizwa tunaona ni zinaa. Lakini kuna zaidi ya zinaa, kwa sababu kuna kilichokuwepo ndio zinaa ikawepo. Kwa sababu roho ambayo iliyosababisha ama dhambi ambayo ilisababisha Sodoma kama mji ikaangamizwa ni kiburi. Kwa sababu kuna maonyo mengi ambayo yalipita mpaka Mungu akafikia hatua ya kuangamiza, lakini yale maonyo hayakusikilizwa. Na maana ya kutokusikilizwa ni kiburi ambacho kilikuwa ndani ya wale watu, ambapo kwa kiburi hicho ndio kiliwafanya wale watu wakawa hao ambao ndio wakaja wakachomwa na moto. Kwa hiyo tunaona kwamba ziko roho ambazo zilikuwa zinakaa kule zikitenda kazi kule. Sasa Sodoma ilikuwa kama Sodoma kwa sababu kulikuwa na roho iliyotoka kuzimu.
Na sasa tunaizungumzia hiyo roho ama hizo roho ambazo ndio zilikuwa zinasimama zikisababisha ama zikasababisha haya. Sodoma, hiyo roho ambayo iliyokamata mji ule ama iliyokamata watu wale, kwa sababu nilishafundisha nikasema kwamba mtu anapoishi kwa makosa, mji aliyokabidhiwa kuishi unataabika na kuumia. Nikasema kwamba mji unapiga kelele, unashtaki. Gharika ilikuja kwa sababu mji, yani asili hii ililalamika, nchi ililalamika. Sodoma nini? Moto ulikuja Sodoma kwa sababu nchi ililalamika. Ililalamika kwake yeye ambaye aliyemweka yeye kwa ajili ya kumtunza huyo aliyetakiwa kukaa kwa matumizi yake yeye huyo aliyemweka. Lakini yule aliyewekwa mahali hapo akawa anaishi vibaya. Sasa vibaya ndio kuishi vibaya kwenye dhambi na mambo mengine. Kwa hiyo sasa ule mji unaondolewa ili usije ukakaliwa ukaendelea kuharibiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anakamatwa na ile roho ambayo ile roho inakamata ufahamu wa mtu na kumfanya yule mtu kuwa mjinga, yaani anapoteza ufahamu wa yeye kujitambua kwamba yeye ni nani na alitakiwa kuwa vipi, kuishi vipi. Kwa hiyo ufahamu unapokuwa umekamatwa, mtu yule anakuwa mjinga, na anapokuwa mjinga anakokotwa, anatenda bila kujua sasa, kwa sababu akili yake imeshikwa. Kwa hiyo anakuwa mtu wa kutenda bila kujua au bila ridhaa yake, anakuwa ni mtumwa na anafanya mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Sasa ndio tunaiona watu Sodoma wakawa sasa wanayafanya yale. Walikuwa wanayafanya yale kwa sababu katika kibinadamu walikuwa wamekamata. Lakini sasa tunakuja kwenye kiroho. Hii ni roho inakamata watu. Na kama ni roho inakamata watu, ndio inayofanya watu wanaishi kinyume na Mungu. Na roho yoyote ambayo inayofanya mtu ama watu waishi kinyume na Mungu ni roho ya kiburi. Kwa sababu kiburi ndio kilimfanya shetani ama Ibilisi akaishi akitaka kufanya kinyume na kile alichokuwa ametakiwa kufanya. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani ambavyo roho hii inapokuwa imekamata mtu, mtu huyu anakuwa hawezi sasa kwenda kwa namna ambayo Mungu alikusudia mtu huyu aende. Kwa hiyo sasa mtu huyu ataanza kuishi kulingana na jinsi ambavyo ile roho inampeleka. Na ile roho sasa imebeba vitu vingi. Kiburi imebeba vitu vingi. Imebeba ujeuri, kwa sababu kama najua natakiwa kufanya hivi, kama najua natakiwa kuishi hivi, na mimi naishi vingine, ina maana hapo mimi ni mjeuri. Sasa hiyo ni roho. Mtu anaweza kafikiria kwamba ni kitu tu, lakini hizo ni roho zimebeba uhai na zinakamata watu, na ndio zinawafanya watu, zinawakosesha watu. Sisi tuliookoka zinatukosesha. Kwa hiyo mtu anakuwa na ujeuri. Lakini katika ujeuri huo huo tunaona pia inamfanya mtu anashindwa kutenda haki. Nimeokoka, haki yangu iko ndani ya Kristo, ambaye mimi kwa mimi kuwa ndani ya Kristo ama kuwa na Kristo, ile haki inanipa mimi kufanya yanayostahili, lakini sifanyi. Kwa hiyo siwezi kutenda haki. Nimeokoka lakini siwezi kutenda haki. Na haya ni maisha ambayo tunaona watu wanaishi. Kwa hiyo tunaiona Sodoma ya rohoni kwa wanadamu. Mji haupo, ulishaangamizwa, lakini ile roho inaishi na leo hii bado inafanya kazi ndani ya watu. Kwa hiyo mtu anakuwa mjeuri, hataki kuambiwa, hataki kuonywa. Na tunaliona kanisa ndio hilo, halitaki kuambiwa, halitaki kuonywa, alafu tunashindwa kutenda haki. Haki ambayo tulitakiwa tuishi. Kama haki yangu inakaa ndani ya Kristo, kuna aina ya maisha nilitakiwa mimi niyaishi. Sasa siwezi kuyaishi. Na kwa nini siwezi kuyaishi? Kwa sababu hiyo haki Sinayo. Ili niweze kutenda, kuishi hayo ambayo ninayotakiwa, lazima niwe ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu. Ndiyo haki yake. Sasa naweza ile haki yangu inayokaa ndani yake itaniwezesha mimi kuitenda. Sasa leo tuko ndani ya wokovu, haki hatuwezi kutenda haki. Alafu tunahalalisha ya kwamba ni jambo la kawaida kwa sababu sisi ni wanadamu. Niko hapa kuambia kwamba hiyo ni roho, haijaanza leo, ilikuwepo na ilifanya watu wale wakaangamizwa, na leo bado ipo. Na kanisa lisipokaa vizuri litaangamia kwa mambo haya haya ambayo tunayoyaona sio makubwa. Kwa kulingana na hali tulionayo, tutaangamia kwa hali hii hii ambayo tuliona ni ya kawaida. Lakini lengine tunaona ubaya unaokuwa umekithiri ndani ya mtu. Mtu ambaye anasema ameokolewa, mtu ambaye anasema ameoshwa kwa damu ya Yesu, lakini ubaya unaonekana ndani yake. Ubaya unaonekana ndani yake kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiburi. Ile roho ya shetani ya kiburi, yaani ule moyo wake. Kama jinsi ilivyo kwa Mungu kuna roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, na kwa shetani kuna roho ya uovu. Hiyo ndio inayokaa ndani ya shetani, I mean ndani ya Ibilisi. Na hiyo roho ndio inayoitwaga uovu. Unajua, mtu aliyeokoka tunajua kabisa kwamba tuna Roho Mtakatifu na tunatakiwa kuishi maisha matakatifu. Hakuna mtu aliyeokoka anaweza kuishi maisha matakatifu kama Roho Mtakatifu hakai ndani yake. Kwanza Roho Mtakatifu akikaa ndio maisha matakatifu yanakuja, kwa sababu yeye huyo Roho ndio mtakatifu. Na mtu aliyeokoka anayeishi na uovu ni kwa sababu ile roho ya shetani yakaa ndani yake. Watu tunachukulia mambo fulani fulani kwamba ni ya kawaida, ni mambo magumu na mabaya ambayo yanampeleka mtu kwenye uangamivu wa milele, wakati tunayachukua kwamba ni ya kawaida. Na kipindi hiki hizi roho zimekamata watu sana sana. Ubaya unakaa ndani ya mtu aliyesema ameokoka. Sasa ubaya unabebwa na nini? Unabebwa na roho. Unabebwa na roho ya nani? Roho ya huyo mbaya sasa, ambaye mwenye ubaya huo, mwenye uovu huo, ambaye ni shetani. Mimi nitafanya yaliyo mema, yaliyo mazuri, yaliyo matakatifu, yanayompendeza Mungu, kwa sababu huyo roho aliyebeba hayo ndio anakaa ndani yangu. Sasa akikaa ndani yangu ndio mimi nitaweza kuyafanya. Na nitawezaje kuyafanya kama siko ndani ya haki? Maana hiyo ndio haki sasa. Kutenda haki ni kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Na haki yetu imewekwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana yake mimi lazima niishi na Kristo, nimpokee Kristo, Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Halafu ndio haki yake niweze kuipokea na iwe hai kwangu, na ndipo niweze sasa kuyaishi haya. Kwa hiyo tunaona ubaya ulivyokithiri. Ukithiri kwa ubaya kunaonyesha dalili ya Sodoma ndani ya kanisa. Ukithiri kwa ubaya kunaonyesha roho ya Sodoma ndani ya kanisa. Roho iliyoshikilia Sodoma ilivyoshikilia sasa wana wa Mungu bila wana wa Mungu kujijua. Alafu sisi tunaona kwamba ni jambo la kawaida tu. Roho mbaya ati unaona tu ni kawaida, ni kwa sababu aliniumiza. Hiyo ni roho inamvuta mtu inampeleka mtu kuzimu. Na mtu akifa kuzimu ni yako. Yesu akirudi leo kuzimu inakuwa ni ya mtu huyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana ni vya kawaida, lakini ni vitu vinavyotakiwa kushughulikiwa ndani ya kanisa. Vinatakiwa kushughulikiwa kwa sababu wakati ambao tulio nao ama tunaoishi sio rafiki. Wakati wa kucheza uliishaga huo. Sasa hivi ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu kipindi cha kuondoka kimefika. Na kama kiko karibu, ina maana ni kutengeneza mazingira yakae vizuri. Lakini tunaona kuna roho ya ubakaji. Roho ya ubakaji imesimama, ubakaji wa kimwili na ubakaji wa kiroho. Yote hayo yapo kazini na yanatenda kazi. Na hii ni roho ambayo inakamata watu kulazimisha. Kisema roho ya ubakaji, Katika ulimwengu wa damu na nyama watu wanabakwa kimwili kwa kumfanya mtu atoe kile ambacho hakupaswa kukupa, lakini anakupa na si kwa ridhaa yake, ni kwa sababu umemlazimisha. Kwa hiyo ile ni kubaka, unambaka. Unakwenda kufanya tendo la zinaa na mtu bila ridhaa yake, ni kumbaka. Lakini katika kiroho pia tunawabaka watu kwa namna ya kuwataka watoe kile ambacho sio ridhaa yake, kwa lugha yoyote ambayo nitakayoitumia na kwa jinsi yoyote nitakayoitumia, nikamfanya mtu mwingine, niwe mchungaji niwe nani, nikafanya mtu akafanya kitu ambacho haikuwa ridhaa yake, nimembaka kiroho, kwa sababu nimemfanya atoe kile ambacho hakupaswa ama hakutaka ama hakutakiwa kukitoa, lakini mimi nimemfanya akakitoa. Sasa hiyo ni tatizo. Na tukiangalia aina ya maisha ya kiroho ya leo, tunaona ubakaji wa kiroho umekuwa mwingi kama ulivyo ubakaji wa kawaida ulivyo. Hakuna mtu anayemwamini mtu, sio kimwili na sio kiroho. Lakini kuna roho nyingine ambayo hizi nimeziunganisha, zinaitwa perversion, yani zote zinaitwa kitu neno moja, lakini uasherati na uzinzi ambaye ni ushoga humo humo, usagaji humo humo, na yale yanayofanana na hayo, masturbation, punyeto humo humo. Haya yote yako kwenye fungu moja. Kwa Kiswahili sijui anaitwaje, lakini kwa Kizungu anaita perversion. Ni zinaa. Zote hizi zimebebwa katika chombo kimoja kinachoitwa zinaa. Sasa hii ni roho pia ambayo katika ulimwengu wa damu na nyama tunaona Sodoma na Gomora walifanya zinaa ya wazi ya kila sampuli. Lakini na pia katika roho tunaona Sodoma ya kiroho ni namna gani ambavyo leo hii watu wanazini, wanafanya zinaa kwa sababu watu waliookoka ama kanisa wamekataa kukaa na Mungu. Wanataka asubuhi wawe na shetani, usiku wawe na Mungu. Wanataka usiku wawe na Mungu, asubuhi wawe na shetani. Hakuna maisha namna hiyo. Hayo, huo ni umalaya. Ni kufanya zinaa ambayo sio nzuri, na ni kufanya zinaa tofauti tofauti. Vile muda hautaniruhusu kueleza kwa undani, kufafanua, na nishaelezea habari hizi kwenye somo lile la Ondoka, kuna siku nilielezea. Lakini hizi ni zinaa ambazo zinamfanya mtu anakuwa mchafu. Na sisi kanisa sasa leo naona asilimia kubwa kwa maeneo fulani fulani tunajikuta kwenye maisha yaliyo na mchanganyo, mchanganyo ambao unatuingiza mahali ambapo tunatembea kwenye machukizo ya kumchukiza Mungu. Kusema nimeokoka sio tatizo. Tatizo maisha yangu yanasema nini? Maisha yangu yanaakisi nini? Yale maisha ndiyo yatakayonipa mimi kujulikana na Bwana ambaye aliyeniokoa kwamba nimeokolewa na yeye na kwamba mimi naishi na yeye. Kinyume na hapo nitakuwa nafanya maisha hayo ya kwenda hivi na kwenda hivi, kwenda hivi na kwenda hivi. Na watu wengi pia wanafanya zinaa hiyo kwa maana ya leo hii ukienda katika hali ya kawaida ambayo ndio ilikuwa inafanyika pia wakati huo, kuna watu wengi sana wanaishi bila ndoa mwilini. Sasa tunazungumza hakuna ndoa, lakini mtu anaita mtu mume wangu. Hayo ni matumizi mabaya ya jina ambalo silo, kwa sababu mume ni yule ambaye nimeunganishwa naye na katika ulimwengu wa roho natambulika, ambapo ninapokuwa natambulika sasa nimeunganishwa naye, mimi nikienda kufanya zinaa na mtu mwingine naingia hatiani. Lakini hawezi kuwa mume wangu wakati huo mimi niko na yeye nahesabika mbele za Mungu kwamba mimi nafanya zinaa. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya maneno ama jina, ambapo leo tukiangalia tunaona watu wengi wengi sana wanaishi maisha haya, ambapo ni maisha ya hatari katika maisha yetu, ambayo watu wanachukua ni jambo la kawaida, lakini mtu akianguka tu akafa, jehanamu ya kwake hahitaji hata maelezo.
Haihitaji mazungumzo. Jehanamu ni ya kwangu. Kwa hiyo nitashuka kuzimu. Sasa hayo ni maisha ya zinaa ya mwilini. Lakini maisha hayo hayo ya zinaa ya mwilini yako pia katika zinaa ya rohoni. Kuna watu wanaokuja na kuwepo ndani ya makanisa, nyumba ya ibada ama nyumba ya Mungu, wakiwa wanatambulika kwamba wamempokea Yesu, wameokolewa, lakini kumbe hawana Yesu ndani yao. Sasa anamuita Yesu Bwana akiwa anafanya matumizi mabaya ya jina na nafasi ya Bwana Yesu, wakati ambapo Bwana sio Bwana wake huyo, sio Bwana wake. Kwa hiyo ninaposema kwamba mimi Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi umeokoka? Ndiyo, nimeokoka. Kumbe hakuna kitu, ni matumizi mabaya. Lakini kusema hivyo kwamba nimeokoka na maisha yangu yanakaa kwenye mchangani, kwa sababu shetani ananiona, ananijua, na mbingu inaniona, inanijua. Mimi nikisema nimeokoka na mimi sijaokoka, ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho mimi ni mzinzi ninayemkiri Bwana ambaye sio wa kwangu. Kwa hiyo naishi maisha ya zinaa. Kwa hiyo kusali kwenye kanisa la wokovu ama watu waliookoka still ndio maana haimpeleki mtu mbinguni. Lakini maisha yangu ya kibinafsi ndio yatanipeleka. Haki ya mimi kuingia mbinguni nitaipata kwenye maisha yangu binafsi, yale ambayo yako ndani ya kanuni ya Kristo Yesu na mimi nikayaishi, kuanzia tabia mpaka zile kanuni ambazo zinanitaka mimi kuwa hivyo. Ndio maana unakuta kwamba tuna safari ya matengenezo, matengenezo ambayo yamkini kuna wakati huko duniani unakuta watu walichukuana tu wakaanza kuishi na wakaendelea na maisha. Sasa leo tumeokoka, kwa hiyo inabidi ndio tunaita tunabariki ndoa. Hatufungi, maana walishajifungisha wenyewe. Sisi tunafanya tu kazi ya kuwabariki ili waende wakaendelee na yaani tunahalalisha sasa mbele za Mungu ili iweze kuonekana sasa hawa ni mume na mke. Lakini kinyume na hapo, tunapozungumza habari ya maisha ya zinaa ya kiroho, ni pale mahali ambapo nitakuja, nitaabudu, nitafanya kila kitu na nitaonekana kwamba mimi ni mmoja wa hao, lakini mimi si mmoja. Nikitafutwa kwenye darubini ya rohoni, mimi sio mmoja wa hao. Ama kimaisha, maisha yangu ni mabovu. Sasa kama maisha yangu ni mabovu, ina maana kwamba mimi si mmoja wa hao ambao watu wananidhania kwa sababu tu wananiona natoka kwenye mlango wa kanisa fulani. Sasa hivi hiyo ndio trend ambayo iliyo. Kila mtu anaona ni fahari na sifa kusema mimi nasali kwenye kanisa la fulani, nasali mahali fulani. Kwa hiyo ile kusema nasali mahali fulani, mtu anaona kwamba ndio sifa ya kwamba ndio ameokoka. Hakuna kitu kama hicho. Wokovu wa Yesu Kristo unamtaka mtu awe na ile wanasema ushirika wa binafsi kati yangu mimi na yeye kimaisha. Kwa hiyo sasa ndio nitatambulika na yeye. Bila yeye kunitambua mimi, hata watu wote ulimwenguni wakanitambua kwa sababu wameniona kwenye kanisa fulani, bado mimi si kitu. Na hicho ndicho ambacho tunakikazania sana, ili kila mtu awe na maisha ya kibinafsi yanayompendeza Mungu, ili usikae ndani ya nyumba ya Mungu kwa hasara, bali ukae ndani ya nyumba ya Mungu kwa faida. Hata ikitokea, maana hakuna anayejua anaondoka lini, hasa ukizingatia dakika tunazoishi sasa hivi ni mbaya. Huu ni wakati ambao sio namna. Huu ni wakati ambao sio rafiki. Huu ni wakati ambao sio rafiki, na kwa sababu ni wakati ambao sio rafiki, ni vizuri tukautumia wakati huu vizuri na kila mtu akaelewa. Lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba watu tupo ndani ya wokovu, lakini watu wengi ambao wako ndani ya wokovu hawayaelewi majira tuliyoko ndani. Na hiki ndio kile ambacho Bwana alisema na sisi Kwenye prayer summit ya mwaka juzi ya kwamba watu wa duniani wanayajua majira, lakini watu walio watoto wangu, yani kanisa, hatujui majira tunaotembea nayo ni gani. Haya ni majira ya matengenezo, ni majira ya kuhakikisha kila kitu. Yaani kama kuna dhambi haujaitubia, hakikisha unatengeneza hayo. Kama kuna dhambi haujaiungama, hakikisha unaiungama. Hiyo moja tu, haijalishi inaweza ikaonekana ni ndogo kwa namna gani, inaweza ikakuteremsha shimoni. Na kuna watu ambao niliwapaga ule mfano, sijui ni nyinyi, sijui darasani. Nikasema yule kaka ambaye alikuwa tena ni mtumishi ndani ya kanisa vizuri tu. Akaanza kama vile leo anakuja kanisani, kesho haji, kama vile watu wanaofanyaga hivi. Leo anakuja, kesho haji, mara piu akapotea moja kwa moja kwa miezi kadhaa. Siku hiyo yuko na mama mmoja ambaye ndio sijui ndio alimpoteza manini, ni mtumishi wa Mungu, ikawa kama ilivyokuwa. Akakutana, akamuona yule mama mwenye mke wa mchungaji, siku hiyo akawa amekuja nyumbani kwake, lakini yeye hakushuka kwenye gari, ndio alikuwa dereva, walileta wageni. Akamuuliza, alivyotoka na wasindikiza wageni, anamuona yeye ndio dereva, anasema jamani, wewe umekuja kwenye nyumba ya babako, hata kuja kusalimia, kuingia ndani hujaingia. Nitakuja mama, nitakuja. Haya. Hiyo wiki haikuisha, yule mtu alikufa. Lakini kumbe alikuwa ameshaanza kurudi nyuma, maisha yake alikuwa yashaanza kuwa mabaya. Lakini kumbe huku duniani akili zetu zilivyo mbovu,